فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ziko baadhi ya athari, yani mapokeo yanayosema kwamba mtu anapofikwa na mauti basi inafaa kumsomea surati Yasin. Imekuja hadithi inayosema wasomeeni maiti zenu surati Yasin, na hapa inakusudia wale ambao wamekurubia kufa, waliofikwa na mauti, wanaokaribia kufa wasomewe surati Yasin, sio kama wanaofahamu baadhi kwamba mtu akishakufa asomewe surati Yasin. Wengi katika wenye ilmu wanasema inakusudiwa pale anapofikwa na sakaratul maut, anapokaribia kufa ndio asomewe surati Yasin, kwa sababu imkhafifishie, apate takhfifu katika zile sakarat almaut. Lakini hadithi hii wanasema wenye ilmu wengi katika maulama wameidhoofisha, wamesema ni dhaifu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Ibn Hibban ndiyo ameisahihisha, na wanasema wenye ilmu kwamba yeye kwa hakika ni mwenye haraka katika kusahihisha hadithi au mapokeo, lakini baadhi ya hadithi ambazo anazisahihisha angezitizama kwa uangalifu basi asingezisahihisha. Kwa hiyo hii ni mojawapo katika hadithi hizo. Wengi katika maulama wanasema hazikuthibiti, lakini pamoja na hayo, yani baadhi ya maulama wanasema pamoja na kwamba haikuthibiti, lakini kwa vile kuna kauli imeisahihisha, basi ikiwa mtu anataka kumsomea mtu katika hali hiyo, yani hapana neno, lakini asitakidi kwamba hii ni sunna, aisome Qur'ani kwa ajili ya kutabarak na Qur'ani tu, na iwe ni dhikri tu ambayo pengine yule mwenye kuwa katika hali ile atapata utulivu ndani yake akisikia hii dhikri. Ikiwa mtu anaisoma kwa nia hiyo, basi baadhi ya wenye ilmu wanasema hapana neno, lakini bila kuitakidi kwamba imesihi kwamba ni sunna maiti kusomewa surati Yasin. Vile vile katika Subul Salam imesemwa kwamba Abu Sha'tha ambaye ni Imam Jabir bin Zaid rahimahullah, ambaye ni imamu wa madhhabi ya Kibadhi, sahibi Ibn Abbas kama ilivyosemwa katika hiyo Subul Salam, na Ibn Abbas alikuwa ndo katika walimu wake wakuu kabisa Jabir bin Zaid rahimahullah. Amesema kwamba inapendelewa kusoma Surat Ar-Ra'd kumsomea mtu ambaye kafikwa na mauti. Wallahu alam kama imethibiti hivyo kwamba alisema Jabir bin Zaid rahimahullah hayo, lakini hayo imepokelewa kwamba alikuwa anapendelea isomwe Surat Ar-Ra'd, na ikasema kwamba vile vile lengo ni kumkhafifishia maiti sakarat al-maut. Vile vile imepokewa kutoka kwa Ash-Sha'bi kama inavyosema katika kitabu hicho hicho Subul Salam kwamba al-Ansar, maansari walikuwa wakipendelea asomewe maiti Surat al-Baqara, kama alivyosema huyo mwenye suala kwamba kwa nini tusiwasomee Surat al-Baqara. Kwa hivyo hakuna dalili kwamba hayo yamekuja kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wamependelea maulama kama ilivyonukuliwa kutoka kwao, na vile vile maansar walipendelea Surat al-Baqara. Kwa hivyo ikiwa mtu atasoma kwa nia kwamba amtulize maiti au apate maiti utulivu wa kusikia dhikri, na Qur'ani ndio a'dhamu dhikr, ni dhikri kuu kabisa, hapana neno bila kuitakidi kwamba hilo limesuniwa. Wallahu.